Ni Hekima Online TV. Tupo kituo kikubwa cha mabasi kilichopo mjini Mbinga, na hapa leo tutazungumza na baadhi ya wafanyakazi wa kituo hiki cha mabasi kilichopo mjini Mbinga, hususan kwamba uongozi wa kituo hiki, ili tuweze kujua mawili machache ambayo mwaka 2025 wamekuwa nayo. Nyuma ya kamera yuko Juhudi Kiaga, mimi naitwa Isaac Ndunguru. Karibu tuungane. Bwana, mambo ni vipi?
Sali, mambo hivi?
Mimi niko poa, harakati ni aje?
Fresh kabisa.
Naona kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa majina wewe nani?
Mimi naitwa Basilius Anthony Goliama.
Hapa stendi kama nani hapa?
Mimi ni mwenyekiti wa stendi.
Bwana, mwaka 2025 kama hivi ambavyo tupo mwezi wa tatu, kwenu ikoje stendi? Mishemishe, harakati, lakini vurugu, kusafisha stendi iwe nzuri na watu wanapokuja waweze kujua kwamba sehemu hii ni salama, tofauti na watu vile ambavyo wanafikiria kwamba tukija stendi hapo kunakuwa na vurugu vurugu fulani hivi, labda maendeleo na vitu vingine.
Kwanza stendi tumefanya uchaguzi wa uongozi, tumechagua viongozi wapya na tumeweka mazingira mapya. Toka mwanzo watu walifikiri stendi ni sehemu fulani ya wahuni, watu wasiojielewa. Kumbe ni tofauti kabisa. Stendi kuna watu mbalimbali ambao wanajielewa na wanajitambua, kwa sababu kuna watu tunaendesha familia yetu kupitia stendi. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa mimi kama mwenyekiti wa stendi, tulifika na maazimio, bado kana viongozi wenzangu, tulifika na maazimio ambayo tuliyafanya. Cha kwanza kabisa tulitengeneza katiba. Katiba ambayo inasema kwamba mtu yoyote stendi ambaye ni mwizi hatakiwi. Haya, zamani ilikuwa kuvuta mizigo kwa abiria, kwa sasa swala tumelikomesha, alipo tena. Halafu vile vile matusi ovyo ovyo, kutukana mbele za watu, sasa hivi swala tumelikomesha, halipo kabisa. Na vile vile hata sasa hivi ukiangalia mazingira ya stendi, angalia mazingira ya stendi, wewe ukiangalia unaona stendi iko safi kabisa, hakuna matakataka kama zamani. Tumeweza kudhibiti swala hilo, stendi iko safi na salama kabisa na inaendelea. Kwa hiyo napenda niwaase watu wengi wanadhani kwamba stendi ni sehemu ya wahuni au vibaka. Swala hili halipo kabisa, ni sehemu salama ambayo watu wengi wanafanya shughuli zao kwa amani kabisa na upendo. Na ni waase watu hata waliokuwa mitaani, kama labda kuna wezi, vibaka wanategemea kama nikienda stendi nataka kufanya kazi, kwa sababu kwa kutengeneza mazingira kutafuta wezi au kuja kuiba hapa. Swala hili sasa halipo, na wakifika hapa watakamatwa, watapelekwa polisi na shughuli zile zitaendelea tena.
Mlijikusanya wenyewe kuchaguana au kulikuwa na uongozi wa kiserikali ambao chini ya DTO au mlikuwa ilikuwaje katika uchaguzi wenu?
Kwanza baada ya kuja OCD mpya, alipofika alishangaa sana, alisema kwa nini stendi hii ipo haina uongozi? Kwa sababu aliuliza kuna uongozi, sema uongozi hapa hakuna. Akasema mnaishi vipi bila sehemu kama hii kubwa kama hii bila kuwa na uongozi? Mbona stendi zingine ziko vizuri na zinafanya kazi kwa utaratibu maalum, kwa mbona papo ovyo ovyo tu? Kwa hiyo akaagiza tufanye uongozi, tufanye uchaguzi, na kweli polisi waliandaa fomu na tukachukua fomu pale tukajaza, na tumefanya uchaguzi wa amani na uhuru kabisa wa kupata viongozi.
Imekuwa siku gani ambayo mmefanya uchaguzi, kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tuliopo au ni mwezi gani? Na baada ya zoezi hilo hali unaionaje? Kwanza ilikuwa ni lini hiyo?
Tumefanya uchaguzi mwezi wa pili.
Hali kwa sasa labda unavyoiona baada ya wewe kuchaguliwa kwa kiongozi na wenzio hapa, mnapaonaje? Watu wanapozungumziaje sasa?
Kwanza wanatusifu sana kwamba pamebadilika. Hata mtu anafika sasa mgeni akija stendi anajua kweli ni stendi. Hata ule uhuni sasa haupo tena. Kwanza kuna amani, afu vile vile kuna kutii. Kwa sababu kuna sheria nyingi ambazo tumeziweka. Mtu yeyote akifika hapa anasema kweli ni stendi, sio sehemu ya uhuni kama watu wanavyofikiria.
Changamoto ambayo ni kubwa ambayo ilikuwa inakabili stendi unahisi ni nini kabla ya uongozi hujachaguliwa?
Changamoto kubwa stendi, cha kwanza tulikuwa tuna wezi wengi sana stendi. Wezi wengi stendi, nidhamu ilikuwa hakuna, unaona? Hapa abiria wanafika wanavutavuta na mizigo, wanapambana watu wengi mbalimbali, afu watu mpaka wanaibiwa. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti swala hilo kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa naona amani nyingi imerejea.
Bwana, mimi nakubali mwanangu. Bwana, Mama Samia unajitaga vile Mama Samia stendi sana, afu design kama watu wanajua huyu mtu na afya yake hapa inabidi awe vipi? Harakati zinaendaje?
Safi, mambo vipi?
Mimi niko poa. Unalizungumziaje hili swala la stendi ambalo wenyewe mnasema mmesafisha? Uhakika wako ukoje? Kwa asilimia ngapi kwamba kweli tumesafisha?
Uhakika wangu ni 90.9%.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaona ndugu mtangazaji, stendi saizi inang'aa, inapendeza.
Ndio.
Hakuna takataka za ovyo, kila mtu yuko timamu na anachokifanya.
Ndio.
Yaani in short saizi hapa stendi kila mtu ana akili timamu.
Ndio.
Hakuna tena wasiokuwa na akili timamu.
Kwa majina yako, kwa mtazamaji ambaye anakutazama, wewe unaitwa nani na cheo gani hapo stendi?
Mimi naitwa Mary Mwaipaja, almaarufu Mama Samia. Mimi ni matron kwa wanawake wote hapa stendi, ni rais mstaafu.
Kuna raia huwa wanajiuliza hivi hawa akina mama wauza samaki wako stendi. Na wewe tena ni mama ambaye ni matron uko stendi. Hawa kina mama unaozungumziaje, wao walilipokeaje hilo swala la kusafisha hapo na wao kuendelea kuwepo kama mmewatetea hivi?
Hapana, tujawatetea. Ila uongozi wa sasa hivi mimi naweza nikasema ni kasi ya 5G.
Ndio.
Waliitwa mama wote wauza samaki wakaelekezwa namna ya usafi hapa stendi. Kwa kweli na wenyewe tunawashukuru sana, wamelipokea hili swala. Hakuna naye yumba, tupo nao sambamba bega kwa bega. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mama Samia, kitu gani ambacho ukipendi wewe ukiwa stendi hapo? Unaona hiki mimi sijakifurahia hata kama uongozi upo mimi hapana.
Ambacho sikipendi mzee mwenzangu, matusi. Matusi mimi siyapendi sana. Yaani nikiona mtu anatukana huwa naumia sana.
Ndio.
Ndio.
Dingi, harakati ni aje?
Bwana fresh, mambo vipi baba?
Kwa majina nani?
Mimi naitwa Mjeda Musa Mohamed.
Nini unafanya hapa stendi?
Hapa mimi ni mpiga debe.
Ndio. Wapiga debe mmekuwa kama watu fulani hivi ambao mna vuta vuta wateja, mara huyu mara pale, mara huyu mara hiki mara kile. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi nikijaga hata kama nasafiri na kuona unahangaika, yani ile kistaarabu sasa. Ili unalizungumzia, nimepokeaje hilo matusi yenu na vitu vingine?
Bwana, kwa uongozi tuliochagua saa hizi umesimama. Kwanza tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tumemchagua mtu ambaye yuko sahihi, anaweza kwa kila kitu. Na timu yake ambayo tumeichagua wanafanya kazi mzuri. Kwanza hapa palikuwa na utaratibu mbovu. Utaratibu wa kwanza watu matusi, utaratibu wa pili watu wanakunywa pombe muda wa kazi. Na ukishalewa pombe lazima uanze matusi, kutukana.
Ndio.
Sasa swala kama lile viongozi tuliowachagua wamefanya jambo moja zuri, wamepanga sheria ngumu sana. Sheria hiyo kama itaonekana unakeuka sheria ujue una kichwa kigumu.
Kwani hiyo sheria ya ukitukana adhabu unapewa, unaweza ukatozwa shilingi ngapi?
Faini shilingi 20,000 na unakaa nje uonekani maeneo haya. Faini shilingi 20,000 na uonekani hapa ndani ya wiki mbili, uko huko nyumbani ukajifunze.
Ndio. Ukajifunze.
Ukimaliza adhabu ya wiki mbili ndio unaonekana hapa. Ila viongozi wa kufikiria, je, tumrudishe huyu mtu? Wizi naye mtu ameibiwa hela hapa, watu ukikamatwa unaandikiwa barua usionekane.
Ndio.
Na kuwapo katika tumechagua huu uongozi, kuna sheria hizo zimefanyika. Yaani kwamba mtu aliyokamatwa na amefukuzwa sio mmoja. Yaani hapa saizi amani, atoka dondosha pochi yako tu pa, mtu atakuja bwana, pochi yako imedondosha.
Ndio.
Ndio tunachokitaka sisi. Na uongozi wa saizi tuna, yaani kwanza tumeukubali.
Kilo safi.
Kwanza tumempenda huyu kiongozi wa saizi.
Ndio.
Yaani yuko pisi, anafanya majukumu yake kama tulivyomwagiza.
Watoe hofu sasa. Wewe wanakutazama sasa, wako kituo kikubwa cha mabasi kilichopo mjini Mbinga, wakija sasa kiroho safi, unawaambia nini hawa hapo wanakutazama?
Yaani kwamba yani wakija hapa amani, wakiacha begi yoyote kwenye gari yoyote anayesafiri begi anaipata. Akifika hapa kusafiri na pesa yake anarudi nayo na anafanya mahitaji yake bila shida.
Ndio.
Kutokana hapa kwanza tuna mgambo.
Ndio.
Yaani huyo mgambo hana shida. Ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa. Bana hapa kuna tatizo. Kwanza yani wewe ufiki mbali. Yaani fulani amechukua. Yaani wewe siku ya pili ujue kwamba mimi pale sionekani. Yaani usifike maeneo haya. Si hapa tunataka saizi. Yaani huyu tunasema huyu Trump alioingia saizi stand. Huyu ni Trump. Hatuna uongozi wa kubabaisha.
Rais wa Marekani huyo.
Huyo Trump amekuja kusafisha safisha na kweli sio umeona kuna taka hapo babu. Wewe angalia uwanja.
Ah, mimi sijui. Mimi sijui.
Wewe angalia uwanja, tunauangalia hapo uwanja. Wewe unaona takataka hapo dingi? Hamna takataka wala nini. Wote tunafanya kazi bila shida. Na mimi nikimwona huyu ametupa takataka, bwana toa takataka atake 50,000.
Mzee wa Thailand huyo.
Mthailand.
Bwana Bigi ni aje? Bi mkubwa tutakuja usijali, tuko pamoja. Bigi ni aje?
Poa kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaenda? Kwa majina ni nani na unafanya nini hapa stendi?
Fresh kabisa. Mimi kwa jina naitwa Roy Mbunda, ni agent wa kampuni ya Sajida.
Ndio.
Niko hapa na miaka mingi sana toka mwaka 2000 niko hapa stendi.
Loi huko tangia mwaka 2000, una miaka 5 mpaka sasa, si ndio?
Ndio.
Ehe. Wewe unavyoona stendi kwa uchaguzi mliochagua na wewe mwenyewe ulipo kama Bigi na mtu fulani hivi watu wakileta vurugu unaenda kutuliza. Unalizungumziaje hili swala?
Ili bwana nalizungumzia hili swala limekaa vizuri kwa sababu mimi ni mtu ambaye natembea kila baada ya miezi miwili naenda mkoa fulani, mkoa fulani. Nimeona mabadiliko ya mikoa mingine ya wenzetu iko vizuri sana. Ndipo ama kuchukua mawazo kwa watu mbalimbali na viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa chama, tukakaa nao na kutuambia kwamba tuchague uongozi ambao ulikuwa wanaweza kufanya kazi vizuri katika maeneo yetu ya stendi. Na mimi nikalichukulia hilo kwa madhubuti kwamba ni sahihi, tumefanya uchaguzi ambao ulikuwa sahihi kabisa, na mpaka sasa hizi maendeleo hapa stendi yetu ina mabadiliko makubwa sana kiongozi.
Ndio. Badiliko ambalo unaona lilikuwa ni sugu, lilikuwa linawasumbua raia na abiria ambao wanakuja hapa. Ukasema da, hata loi ukilala hivyo unasema hiki kitu mbona kila nikipita raia wanalalamika sana wananchi, afu kama haijakaa poa, ni nini labda?
Hapa kitu kikubwa zaidi utawala ulikuwa hapa stendi zaidi ni wizi. Yaani wizi Ni ulikuwa yani ulikuwa mkubwa sana. Na hasa wezi walikuwa kiiba, hata tukipeleka malalamiko sehemu zingine labda upande wa polisi hawalichukuli sana kwa kasi, kwa sababu ulikuwa hamna mtu ambaye anaweza kumpa support yule mtu aliyeibiwa. Lakini sasa hivi tuna support kwamba mtu akiibiwa tuna support kuanzia uongozi wa polisi mpaka uongozi wenyewe wa stendi. Maana zamani kulikuwa hamna uongozi hapa, palikuwa shakabala shakabala tu yani.
Ndio.
Ndio.
Unawaambia nini sasa abiria ambao sasa hivi wako kwenye magari humu na wanakutizama labda na wao wanapokuja hapa wawe wajisikie huru kama kwa nyumbani? Nini unawaambia wanakutizama hii sasa?
Nawaambia kwamba abiria sasa hivi wasio na shaka, kwa sababu mimi wananijua kama ni bondia na vile vile wananijua kama ni askari mgambo wa wilaya hii, na vile vile nimechaguliwa kama ni kamanda mkuu wa stendi hii. Kazi yangu mtu yeyote ambaye analeta utata wa aina yoyote ni kumkamata, tunampa onyo, ikishindikanika tunamfikisha mahakamani. Na mimi mwenyewe nakuwa moja kwa moja kama mshahidi wa mahakama kwamba kudhibitisha huyu mtu ni msumbufu pale stendi. Kwa hiyo mahakama inaweza kuchukua maamuzi aina yote kumfunga au kumpa adhabu kali ya kisheria.
Mimi nakubali mzee. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suzana Damas Miringa.
Suzana, labda stand huko hapa muda mrefu na mfanya biashara, unafanya kazi nzuri sana na watu wanapata riziki zao kupitia wewe. Wengine wanataka hiki, wengine na hiki, wewe unawauzia. Kwa nini unafanya biashara gani hapa?
Mimi nauza samaki.
Muuza samaki ni moja ya eneo ambalo mnasimamaga kule mnakaaga hivi.
Ndio.
Ili nyinyi mnalizungumziaje hili swala na wauza samaki mlikuwa na changamoto gani kupitia hawa watu walikuwa wanazunguka zunguka hapa kama wapiga debe?
Wapiga debe kikubwa kinachowasumbua mojawapo ni kugombana na wateja na abiria. Abiria wakitaka aingie kwenye gari wana kazi ya kumsukuma sukuma, lakini kwa sasa imefikia sehemu uongozi uliokuwepo umekazia mkazo kwamba abiria mwache hawe huru. Gari anahitaji kupanda apande, sio kumsukuma sukuma.
Ndio.
Na likishafikishwa sehemu husika tayari wewe una kesi.
Baada ya uchaguzi, katika story zenu akina mama pale wauza samaki hapa stendi wanazungumziaje?
Sisi kwetu pale mazungumzo yetu kikubwa kilichotufanya pale kwamba watunyanyase kwamba tulikuwa wachafu.
Yani kuto kufanya usafi.
Maji yalikuwa yanamwaga kwenye mtaro, lakini baada ya kuja kukaa na uongozi wakatupa mkakati, kweli sasa tumejirekebisha.
Ndio.
Tuko vizuri, hatuna shida yoyote.
Neno kwa uongozi ambao umeuchagua kushirikiana wewe kushirikiana na wao na wakina mama kushirikiana na wao kwa hapa support, unawaambia nini?
Mimi mwenyewe pia ni kiongozi, na tukishaona kuna tatizo kwetu sisi tunatafuta uongozi wa juu, ikiwemo kama rais, katibu wetu, tunampelekea, tunakaa chini tunalitatua.
Asante sana mama yetu. Tolu, kitambo sana au mwaka gani hapo umetimba?
Mambo fresh. Mimi na miaka kama 3 naenda kwenye 4 sasa hivi.
Sawa, kwa majina yako?
Mimi naitwa Swaleh Ngonyani, ni katibu mkuu wa stendi kuu Mbinga na mtendaji mkuu wa shughuli zote hapa Mbinga za kiuongozi.
Bana, nyepesi nyepesi kama design mlikuwa mnazingua hapa ndani, saa hizi mambo yako shwari. Wewe unaiahidi nini serikali? Imewapa uhuru, fanyeni, jichagueni wenyewe, tupeni mrejesho, mambo yanaenda fresh, tutapata nguvu kutoka kwa serikali. Wewe unaiahidi nini serikali kuendeleza hiki ambacho umekifanya?
Bahati nzuri huu uchaguzi tumefanya ukiwa ndani ya sheria. Uchaguzi tumefanya tukiwa na DTO wa stendi ya Mbinga, pakiwa na mtendaji, ndio wao waliosimamia uchaguzi, na wananchi wa hapa walifanya uteuzi wa viongozi ambao wao waliokuwa na imani nao.
Ndio.
Aha, kwa hiyo tumefurahi kwa kufanya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa vizuri na imani viongozi waliokuwa madarakani wanafanya kazi vizuri, tunashukuru.
Ndio.
Aha, kwa hiyo mimi kama mtendaji naweza nikasema tumefanikiwa kwenye asilimia kadhaa kudhibiti kila sekta. Ukiangalia swala la wizi tumedhibiti kama asilimia 95 sasa hivi. Ukiangalia swala la usafi tuna kama 87%. Siwezi kusema tuna asilimia 100 kwa sababu bado kuna changamoto zipo na changamoto tunaziona. Ukiangalia swala la kuvuta abiria tumelidhibiti kama lina asilimia 60 hivi. Na swala la jeuri na lugha za matusi naona tumedhibiti kama lina asilimia nalo 90. Ila kwa kuwa hapo mwanzo tunaanza na imani mpaka kufikia kwenye ahadi ya utekelezaji wa sheria ambazo tumeziainisha mwezi huu wa 4, nadhani kila kitu kitakuwa sawa, na watu wanaochukua maneno kupeleka uraiani maneno ambayo sio rasmi, wao watakuja pia, watakaa na vyombo vya habari, watakuwa wanatoa sifa juu ya kazi unayofanya mazingira stendi.
Utofauti wa Ngarenaro Arusha pale Chuga, pilika pilika nyingi sana sokoni hapo le. Yeah. Labda Arusha na hapa Mbinga tulipo, tofauti ni nini? Matamshi, utu wa watu kama abiria pamoja na Wapiga debe nyinyi na wewe kama kiongozi, utofauti wake ukoje? Tujifunze kupitia kule.
Unajua stendi zote duniani kuna changamoto. Stendi zote duniani kuna changamoto.
Ndio.
Hapa unaweza kukutana na lugha za matusi, lakini ukienda huko unakutana na watu wana lugha za matusi, lakini wanatumia sana lugha saa lugha asili. Kwa hiyo mimi naona hapa kwa sasa hivi tuko vizuri. Tuko vizuri na nina imani baada ya mwaka mmoja miwili mbele itakuwa stendi ya kuigwa na kila mmoja atakuwa anatamani kufika hapa.
Mimi nakubali mzee.
Asante.
Wewe ringio Jangwani moja.
Ndio.
Oh, nasikia kama mligoma hivi nini na mambo mengine.
Sasa tukugoma, logoma upande wa pili.
Goma upande wa pili. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Musa Shaibu Mtauchila.
Uko miaka mingapi hapa unapiga kazi?
Hapa nina miaka kama 8.
Niambie tukio kubwa ambalo miaka 8 ambayo imepita lilifanyika sio zuri kwa stendi na ukulifurahia, na uongozi huu waliangalia sana ili wakizingua tu linarudia.
Jambo la kwanza hapa stendi. Jambo la kwanza hapa stendi. Hilo furahia ambayo mimi nimelifurahia kama moyoni mwangu. Kwanza uchafu. Uchafu ulikuwa unawekwa ovyo ovyo sana. Sana. Hao watu wa usafi walikuwa wanapokea madustbin hapa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku maduka wauza migawa wote uchafu kuja kutokea pale sehemu.
Weka pale kwenye mnara huo.
Lakini nashukuru Mungu baada tu ya kuwachagua viongozi ambao wametukuka, viongozi bora. Wao ile tatizo wao wameliona, wakalifanyia kazi. Mwisho wa siku pale uchafu hatuoni, pako tu safi. Kwa hiyo nimependa sana kuhusu hilo.
Hivi kwa haraka haraka hawa viongozi hao majina wameyanoti kwamba hao kama fulani wameajiriwa fulani hivi na kama wapiga debe wapo wao, kwa akili za haraka haraka unavyokaa nao wana majina yote, orodha majina huyu na huyu na
Yaani hawa kwa kuwa hawa wamechaguliwa kiserikali. Yaani hawa wamechaguliwa kiuni kiuni. Hawa wamechaguliwa kiserikali. DTO siku hiyo yupo hapa anachagua uongozi. Kwa anachagua yeye alikuwa kama msimamizi yeye ni ule uchaguzi. Hivyo basi hao wanajulikana sio hapa tu, mpaka kule polisi wapo kule.
wilayani
Majina yote yapo kule yameenda serikalini.
serikalini
Maana hao wanajulikana sana. Maana hawa yani yote ambalo litafanyika hapa, hao ndio wa kwanza kuwajibisha, hao ndio wa kwanza kuwajibishwa, maana hao ndio watajua cha kufanya hapa stendi.
kuwajibika. Mimi nakubali mzee. Nyie si mmechaguliwa, nyie si mna hofu ya Mungu na nyinyi. Kuna mmeweza kukaa kitu chochote kukifanya ile kuweza jamii kama inufaike na nyinyi uongozi na vipato vya hapa viweze kuwasaidia watu wengine.
Ni kweli tumefanya, kuna tukio tumelifanya juzi ambalo sisi kama watu wa stendi na wadau wa stendi tulikaa pamoja kujadiliana, tukaona huu ni mwezi wa Kwaresma, vile vile ni Ramadhani, hebu tutende matendo ya wema.
Nini hicho?
Mimi kama mwenyekiti nilikaa na wadau wenzangu na viongozi wenzangu, tukajadiliana, tukachangisha michango, tulichokipata tukanunua baadhi ya vitu. Tulienda pale Huruma kwenda kuona watoto yatima pale. Na kweli tulifika pale tuliwaona watoto yatima, tukawapa misaada pale, nao walifurahi sana pale. Baada ya kutoka vile vile pale, tukatoka pale tukaenda msikiti wa wilaya pale wanajenga vile vile, tuliweza kuchangia kama mifuko 5 ya simenti.
Ndio.
Yeah.
Idea ilitoka wapi au nani aliwashawishi mfanye hivyo? Au nyinyi katika kuchaguliwa mkaona kuna matendo ya huruma inabidi tuyafanye kwa sababu tuko kwenye msimu wa Kwaresma na Ramadhani?
Hii idea ilikuwa ya mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nikaamka asubuhi nikaona hili jambo ni jema, nilipolala nilipoamka nikaamka na wazo hilo, nikafika nikawatea wenzangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifika kwa wenzangu nao wakalipokea wakaniunga mkono.
Katika vikundi au katika sehemu ambazo tunaishi kwenye jamii kuna kuwa na mifuko ile ya tahadhari. Kuna wengine anakuambia huyu bana, kwa jamaa yetu akitokea msiba hapa tunaweza tukachanga walao cha kufikia. Nyinyi si kama watu wa stendi, nyinyi mna ushirikiano wenu ukoje, umoja wenu kwenye shida na raha, yani mikakati yenu katika ile nani yenu ile katika uongozi wenu, mikakati yenu ile nayo ikoje?
Hiyo tumeshafungua akaunti ya Mkoba. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumeviainisha katika sheria zetu tumezipitisha, kuna faini watu watapigwa. Kwa ile hela itaingizwa kwenye ile akaunti. Ile hela ataenda kunufaika mtu wa stendi. Yoyote atakapata tatizo, amelazwa, yupo ndani ya stendi, basi atakwenda kunufaika na ile pesa.
Neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama tukiwa hapa kituo kikubwa cha mabasi kilichopo mjini Mbinga, kama kiongozi mkubwa kabisa, unawaambia nini wananchi, uongozi wa serikali pamoja na madereva wenyewe ambao wanaendesha magari, namna ya utaratibu na ustaarabu na wapiga debe pia?
Mimi cha kwanza naomba wa serikali watunge mkono, kwa sababu sisi tupo eneo la tukio, tunaona vitu vingi sana. Basi naomba kama kuna jambo tunawapelekea waweze kutusikiliza na kuweza kutusaidia. Vile vile na wasa watu wa stendi, Wabadilike kuanzia sasa, wabadilike kwa sababu stendi iko tofauti na zamani kama walivyofikiria wao.
Ndio.
Sasa hizi kuna uongozi na kuna sheria. Naomba wafanye kazi kwa kuzingatia sheria, wafanye kazi kwa kufuata matakwa kama wanavyotaka ufanye stendi na vitu vingine. Hivyo tu.
Bwana, mimi nakubali sana mzee.
Haina shida.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Aha. Nani madam? Ukiona anajificha unajua anaogopa. Mimi nawajua. Ukiona anajificha, wewe kabisa mtu wa mapambo, muonekano kabisa kupendeza hiyo nani muonekano. Mambo vipi?
Poa.
Kama mambele hivi. Unatokelezea baada ya kuchaguliwa uongozi mpya, kwa hiyo hata amani ya kuvaa miwani fresh.
Maana fresh kabisa.
Wako majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ana Zamoyo,
Hapa ni kama nani stendi?
ni katibu wa wauza samaki.
Katibu ameulamba. Sasa katibu, mlikuwa mnatuhumiwa kama kwenye upande wa usafi hamko sawa hivi.
Abe.
Ili likoje na umelipokeaje?
Ni kweli upande wa usafi sisi tulikuwa hatuko vizuri, ila kutokana na uongozi wa sasa wakawa wametuelekeza fanyeni usafi, tunafanya na sisi tunatii. Na hapa tunawashukuru, hapa tumebaki stand, maana tulikuwa tunanyanyaswa.
Ndio.
Ila uongozi wa sasa wametupambania hadi sasa bado tuko stand.
Hapa stendi una miaka mingapi?
Mimi stand hapa nina miaka kama 10.
Kitu ambacho kilikuwa changamoto kubwa ambacho ukasema kama mdada ambaye muda wote mimi nimependeza afu muonekano wangu ulivyo tu sikipendi hiki, hata kija mgeni mimi ananidhalilisha. Ni nini walikuwa wanakifanya wa jamaa hapa?
Hapa jamaa walikuwa wanafanya wizi, matusi, yaani walikuwa na lugha chafu.
Ndio.
Ila uongozi wa sasa wamefuatilia hilo swala, amani ipo.
Wakina dada wote ambao wako hapo stendi unawaambia nini kuwa wastaarabu labda na kulinda mali za wengine? Kina dada kama wewe jinsia kwako?
Ujumbe hapa ni hapa nawaachia kwa usafi, viongozi wetu wanapotuelekeza tuwatii.
Ndio.
Kama kuna tatizo tunashirikiana nao, kama kuna changamoto wanatutatulia.
Mimi nikushukuru sana, endelea kuuza samaki lakini mambo ni sio mabaya, ni mazuri pia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tanzania nchi huru.
Ni kweli kabisa.
Bana, nyuma ya kamera yuko Juhudi Kiaga, mimi naitwa Isaac Nduguru, lakini kumbuka tulikuwa hapa au tuko hapa kituo kikubwa cha mabasi kilichopo mjini Mbinga, na kitu ambacho tumekizungumza siku ya leo ni kuhusiana na uongozi ambao umechaguliwa mwaka 2025. Kituo kikubwa cha mabasi kilichopo mjini Mbinga kilikuwa na vurugu mbalimbali kama kuweza wizi, matusi na kutokuwa na nidhamu. Sasa hii kitu inaonekana kama imekomeshwa hivi na huu uongozi uliopo wameweza kudhibiti. Kama ambavyo unaona kituo kilivyo kisafi, watu wako na amani, lakini matusi hamna na wizi hamna. Sisi tuseme endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii hususan YouTube channel yetu, endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kuona matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mtandao wetu.
Mimi naitwa John Mtokambali.
Hapa stendi kazi yako kubwa ni nini labda hapa?
Mimi hapa ni mfanyabiashara na duka.
Ndio. Unaizungumziaje stendi kwa sasa mwaka 2025 ambapo tunaambiwa kuna uongozi mpya, na wewe kama mfanyabiashara wa hapa una miaka mingi, hali ya stendi lakini na changamoto ambazo walikuwa nazo kwa sasa walivyojichagua wao chini ya uongozi wa kiserikali kabisa, wewe unalizungumzaje hilo?
Naona wanaenda vizuri. Wana muda mfupi tangu wameingia uongozi mpya, lakini kuna baadhi ya mambo machache tunaona yameanza kwenda vizuri.
Ndio.
Kwa mfano wenzao waliobainika kuwa na vitendo vya kudokolea abiria, mpaka sasa naona kuna wawili wamewatimua kabisa hapa stendi.
Ndio. Changamoto kubwa ambayo unaona ilikuwa sugu kwa hapa na ilikuwa sio nzuri, haileti taswira nzuri kwa wa abiria ni nini?
Hii kuvutwa vutwa abiria hii bado. Huu uongozi mpya, kama kuna jambo ambalo wanatakiwa watie mkazo zaidi ni hilo. Abiria kuvutwa vutwa bila utaratibu.
Umeridhika na usafi ambao wamekuja nao kwa spidi yao wa mazingira kama stendi ilivyo dustbini, tunaona uchafu unajaa unapitiliza, lakini ilikuwa inachukua muda sana mpaka kutoka.
Usafi upi? Aha, hii. Hii sasa ni halmashauri. Naona kwa sasa wamejitahidi.
Ndio.
Wanajitahidi sana, ule mzunguko wao unakuwa ni kila baada ya siku chache wanazunguka.
Neno kubwa la kuwashauri sasa wapiga debe Walioko stendi, wafanyabiashara kama wewe, pamoja na watu mbalimbali ambao wanakuja hapa kuwapokea wageni, kuilinda stendi yetu na kuitunza pamoja na kauli. Kama mfanyabiashara ambaye ni mkongwe hapa, unawaambia nini?
Usafi ni kila mmoja awe na ile nia ya kuwa msafi. Nikiwa labda nimekunywa maji lile kopo nisitupe tu, lazima niangaze angaze wapi naweza kuweka hii. Kwa hiyo hata kama halmashauri wataleta gari la kuzoa uchafu kila mara, sitakuwa na madustbin hayo, lakini pia wadau wetu wanaoingia stendi wawe na tamaduni za usafi. Ukikwangua vocha, uliza aliyekuzia vocha, hii karatasi naweza kutupa wapi?